Kwa majina mi naitwa Abel Murang'a. Mimi nafanya kazi ya missionary kule Riongo. Nilikuwa nasaidia kanisa kujenga pale na kuna watoto pale ambao hawana makao na chakula. So baada ya kutoka pale muda wa saa 5 kafika Nginyan, nikapata gari moja ambalo niliabiria la Granis. Tulipofika, kabla tujafika Ruruk, kuna diversion kwa sababu pale Ruruk maji imejaa. Kuingia kwa hiyo diversion, tukafika katikati, tukapata jamaa ametokelezea ambaye amejifunga macho, lakini yako na vitu viburi kwenye masikio na amefunga kitambaa. Huyo jamaa akatuamuru tuingie kwa msitu. Wakati driver hajamaliza tu hivi, akapiga risasi moja mguu, akatuitisha pesa, akachukua pesa, nikampea 200, akachukua ya wale, alafu kulikuwa na pesa bagi yangu karibu 60,000, akachukua yote. Alafu akaanza sasa akademand apewe receipt book, haone kwamba tumempea pesa yote. Hapo ndipo alipiga co driver marisasi kama 10 kwa shingo, akaaga. Akaingia kwa driver. Baada ya kumalizana na driver, sasa risasi ikaisha, akanipiga moja, risasi ikaisha, akaenda kuleta risasi. Wakati ameleta risasi, ndio tulipata usaidizi. Lakini alikuwa amepasua kioo ya nyuma, alikuwa ananifuruta, ananiambia ataniulia hapo nje. Hapo ndio tulipata usaidizi ya kufika kunipiga. Askari aliyefika mmoja walimenyana na yeye sana, ndio baadaye wengine wakaja. So tulimpoteza ndugu mmoja pale pale na wengine, lakini ilikuwa alituterrorize for 1 hour, 1 hour kabisa, na watu wakipita hapo anarudi kwa msitu tena anarudi, maana gari ambapo mahali liliingia alingetoka. So na ilikuwa inakaribia saa 7, yeah.
So ulipata majeraha upande gani haswa wewe, walikupiga wapi?
Mimi
Na mlikuwa wangapi kwenye hilo gari?
Tulikuwa watu watano, wanaume watatu, driver na co-driver na mimi ambaye nilikuwa nyuma ya driver na wanawake wawili. Yeah.
So watu wenye waliweza kupata majeraha ya risasi ni wangapi?
Ni watatu, watatu, lakini wa pili ako na marisasi zingine zimekwama ndani mbili, moja iko hapa na zingine kwenye mguu, lakini yule mwingine alimiminia marisasi sehemu yote na akammaliza. So the next ilikuwa ni mimi. Baada ya hata tumebleed na yeye amechukua chakula kwa gari yote, amechukua bags, mimi akanirudishia bag. Baada ya kutoa pesa akapata Biblia tu ndio imebaki, akanirushia. Sasa Ni jamaa mmoja, lakini kuna watu walikuwa wanaongea na wao lugha yenye hatuelewi.
Na ni jamaa mmoja peke yake?
Juu vitu zingine pesa alipeana upande wa kushoto, vitu zingine sukari na vitu zingine akapeana upande wa kulia, na walikuwa wanaongea lugha yenye hatuelewi, lakini yeye ndiye alikuwa kwa barabara peke yake na alikuwa na risasi mingi sana.
Okay.
Yeah.
Na tunakuishia wewe utapona. Na wenzako walipelekwa hospitali wapi?
Asante sana. Tumekuwa na wao hapa, amepelekwa na ambulance Nakuru. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Asante.
We wish you well.
Thank you.
Sawa. Nini nachukua? Oh, hiyo.
Tang'ete ii, ataina neutral kataingiani.
Eh?
Inge.
Twende.
Isonga hata ifike pale. Hata main road si mbaya.
Si main road, tunaenda police station.
Mpaka nini. Weka mguu ya nyuma, mbona unashika shika brake?
Iko sawa, iko sawa, twende. Nataka iende hii alafu tukae nyuma. Iko aje? Hapana.
Gari kimbiza hospitali.
Hakuna gari hapa. Hakuna gari hapa. Tuko wagonjwa kama hii gari.
Kale ne, mang'alali?
Alisema CCI alikuweko.
Wacha nikae nyuma, wacha nikae nyuma. Hii inaweza haribika.
Alafu toa hata hii kioo hiyo, pole pole tu. Ama ngoja, lazima.
Ama yuko kata kwa hii, ila moto si kiangia. Anakuwa neutral.
Hapa tufunge. Acha tufunge. Tufunge ndio ikuwe mrefu. Alafu
Hapana,
Cheki.
Hebu vuta kwanza.
Unajua hii mguu haiwezi tembea, hatuwezi vuruta hii kitu. Mguu imelock. So, wewe tulia, alafu hii ataguza kidogo.
Unajua unaweza kuniwacha msituni. Ngoja tunaenda wewe. Nataka iende hii alafu tukae nyuma.
Enda hivi.